Maalum na siku muhimu kwa wakala wa mabasi yaendayo haraka DART pamoja na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa ujumla wake, kwa sababu kwenye mwendelezo wa safari yetu ndefu iliyoanza kabla hata ya uhuru ya kuboresha huduma ya usafiri wa umma mijini, leo tunafikia kwenye kitu ambacho muda sio mrefu, si zaidi ya miezi 5-6 ijayo, tutakuwa na mfumo nadhifu wa kuongoza mabasi unaitwa Kiingereza Intelligent Transport System, mfumo nadhifu wa kuongoza mabasi. Kwa nini ni muhimu kuwa na mfumo huo? Kwa sababu kazi kubwa ya msimamizi wa mradi wa mabasi yaendayo haraka ni kuhakikisha unaratibu operations zote zilizofungamanishwa kwenye mfumo wa mabasi yaendayo haraka hapa Dar es Salaam. Sasa huwezi ukafanya kwa tija na kwa ubora mzuri kama utaongoza utaratibu flow, mtiririko wa magari na watu kwa kutumia kwa kuangalia kwa macho. Lugha nyepesi niseme hivi, kwa kuangalia kwa macho. Na hii inaleta wakati mwingine ugumu unaopelekea wananchi wetu wapendwa jijini hapa kuweza kuwa na muda mwingi wa kutokufahamu basi linakuja saa ngapi, basi liko wapi. Ninaheshimu na kutambua kwamba kumekuwa kuna hizo changamoto, lakini nimekuwa nikisema na hapa nitarudia kwamba tunawasihi tu mtuvumilie. Safari hii tunayoenda nayo ni safari isiyo ya kurudi nyuma, no turning back. Sisi tulishaamua na tuna maelekezo ya kisheria kabisa kwamba ITS lazima iwepo. Uwepo wa kampuni hii kubwa ya IDOM kama ambavyo Mheshimiwa Balozi George Moragas ameizungumzia kipekee, kwetu ni kuonyesha jinsi gani ambapo serikali ya awamu ya sita imejielekeza kuhakikisha usafiri wa umma Dar es Salaam unaboreshwa, unakuwa una urahisi wa kufikika, lakini pia unakuwa sio usafiri wa karaha, unakuwa ni usafiri nadhifu kweli kweli. Sasa kikao hiki kinazindua au ni mwendelezo wa utekelezaji wa mradi huu wa ITS ambao unajumuisha taasisi nyingi za umma pamoja na sekta binafsi. Nitatamka kwa uchache taasisi ambazo ni wadau na umuhimu wao tuweze kuutambua. Moja ni wakala wa barabara nchini Tanzania, TANROADS, wakala wa barabara za vijijini na mijini TARURA, mamlaka ya serikali mtandao IGA, mamlaka ya udhibiti wa mawasiliano TCRA, mamlaka ya udhibiti wa usafiri ardhini LATRA, kampuni ya UDART ambaye kwa sasa ndiye mtoa huduma wetu wa huduma za BRT katika kipindi cha mpito, na naamini tunamkuza mpaka afike na yeye asimame. Lakini pia kuna wakala wa umeme TEMESA. Lakini pia tuna wizara za kiserikali, tuna wizara ya fedha, ofisi ya rais yenyewe TAMISEMI, wizara ya uchukuzi, lakini pengine nisisahau wizara ya viwanda na biashara, kwa sababu tumekuwa nao sana kwenye masuala ya kuhakikisha tunaboresha huduma kupitia programu ya Kaizen ambayo inaendeshwa au inapata support kutoka Wizara ya Viwanda na Biashara kwa kushirikiana na Shirika la Maendeleo la Japan, yani JICA. Lakini kuna wadau wengine, Benki ya Dunia, Benki ya Maendeleo ya Afrika, pamoja na taasisi inayojishughulisha na masuala ya sera za usafiri wa umma mijini, taasisi ya kimataifa ITDP. Pengine wengine sijatamka, lakini kwa umuhimu wao siwezi kuacha Jeshi la Polisi nchini. Na ndio maana kama Mlilo ameona amekuja hapa kuona kwamba jambo hili la pamoja litatusaidia mbali na kuhakikisha usafiri unakuwa mzuri, lakini tunawahakikishia abiria usalama wao pamoja na mali zao wanapokuwa wanatumia miundombinu yetu. Sasa commitment kubwa ambayo tunayo ni kuhakikisha kwamba huu mfumo utakuwa unafanya kazi bila kuzidi mwezi Juni mwakani. Mfumo utakuwa unafanya kazi, na huo unaambatana pia na uwepo wa miundombinu mingine muhimu, mojawapo ikiwa ni mfumo wa kukusanya nauli ambao sasa utakuwa unatumia kadi janja. Utakuwa unatumia kadi janja au smart card, lakini pia tutakuwa na mfumo ambao unakusaidia mtu kuweza kujua au kupanga safari zako kutumia ile mwendokasi program tumizi ya mwendokasi, yani mwendokasi app. Kwa ufupi, hayo ndio mambo makubwa ambayo Tunategemea yatekelezwe na kampuni hii kwa kushirikiana na wadau, taasisi zote ambazo ziko hapa. Kipekee sana kwa kutambua kwamba Tanzania tayari imeendelea kujenga rasilimali watu wenye taaluma na ujuzi wa kutengeneza mifumo, huku wakisimamiwa kisheria na mamlaka ya serikali mtandao, lakini pia wakisimamiwa na kimantiki, maana sheria jambo moja, lakini mantiki ya mifumo yenyewe kuhakikisha usalama wa mifumo upo. Tumekubaliana kimsingi na wenzetu kwamba kutakuwa na nafasi ya kujenga uwezo zaidi ya wataalamu wetu kupitia mafunzo ya ndani, lakini na mafunzo kwenye anga za kimataifa, hususan nchi ya Spain, kama ambavyo Mheshimiwa Balozi amezungumza kwamba wao ni miongoni mwa watu ambao wamepiga hatua sana kwenye eneo hili la mifumo hapa ulimwenguni. Kwa uchache huo na kwa maneno hayo, naomba nitamke rasmi kwamba kikao hiki au kazi hii imefunguliwa rasmi, na naomba sana ushirikiano wa kipekee kutoka kwenu wote na wananchi. Narudia, muendelee tu, tuvumilie kidogo, tutaliweka sawa jambo hili na huduma hii itakuwa bora kabisa kwa ajili ya shughuli zetu za kijamii, kiuchumi, lakini pia hata kutafuta kipato cha maisha kila siku.